Ni mamama watano ambao waliamua kuungana kwa pamoja na kutoa vilivyo vya asili wanavyovitumia majumbani kwao na kuungana kwa pamoja kuwapa elimu mabinti zetu na wasichana kwa ujumla. Mheshimiwa, hichi kibanda tumekijenga kwa siku mbili tu. Hichi unachokiona hapo tumeleta ule uhalisia halisi kabisa wa kijijini kwetu kule Mchukuni, na akina mama unaoona hapa yetu hawa nao wote ni kina mama wa kijiji cha Asilia. Kitendo tunachokifanya hapa mheshimiwa, asubuhi tulikuwa na mashindano ya wabinti wadogo kuanzia 10 mpaka kuanzia 8 mpaka 12. Na sasa hivi ni mashindano ya kina mama na wasichana, tunasema wa saizi ya kati. Kwa hiyo hapa wanapokuna hiyo nazi mheshimiwa, tunaomba sisi wakimaliza utapitia kuikagua nazi. Jaji ni mmoja, mshindi ni mmoja tu. Na tuna zawadi hapa kwa kina mama ambaye atakayekuna nazi vizuri. Itatolewa na wewe pia mheshimiwa, ambao sisi tumeandaa, na vile vile hapa Hasrat pia kuna zawadi yake aliahidi ataizungumza naye pia. Kwa hiyo hapa wanaendelea, na kule ukiangalia mheshimiwa, kipindi kimekaa kule utaangalia kuna mavuno yanafanyika kwa kina mama, wanatwanga, wanasaga ile kiasili, wanasherehekea. Ni sikukuu fulani. Karibu sana.
Naam, zoezi linaendelea. Kikubwa kabisa ni kuendelea kuenzi asili, utamaduni wa Mswahili, ikiwemo kuvaa vazi la kanga mbili. Miaka hivi karibuni tumejikuta tunasahau utamaduni huo wa Mswahili na kuingia kwenye kuvaa madira na magauni na vitu kama hivyo, lakini kama tunavyofahamu, wakati tunakuwa mama zetu walikuwa wakitoa kanga kabatini na kuzivaa kwa mvao kama huu ambao MC nimevaa, lakini kikubwa ni kuendelea kuenzi. Ndugu mgeni rasmi, unaweza ukaona hapa kina mama wote wamejifunga kanga mbili. Hii inakukumbusha asili ya zamani, tukiendelea kuutunza Uswahili wetu. Zoezi la kukuna nazi linaendelea na nazi haikunwi kimazoea hapa. Washiriki wa shindano hili tumebakisha sekunde nazi ya Kiswahili inakunwa vipi? Sekunde ya 4, sekunde ya 3, sekunde ya 2, na hii ni naomba tuache zoezi ya. Jamani, makofi na vigelegele. Nataka nisikie kigelegele cha mwanamke wa Tanga. Makofi na vigelegele kwa washiriki. Na sasa ndio ule muda sasa wa kuwakaribisha wakagua waweze kutuambia nani amekagua vizuri, nani amekuna nazi vizuri. Bisadi.
Mashallah, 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 mashallah.
Naam, nazi sasa inakaguliwa. Wakikagua hizo nazi kuangalia zimekunwa vile ipasavyo. Na hapa ndo tutajua Mswahili aliyekuna nazi vile inavyotakiwa hasa Kiswahili yenyewe, na wao ndio watatuambia nani aliyeshinda. Wanasema mshindi ni mmoja tu. Na mbona afisa biashara naye anakagua, baadaye nitamnong'oneza pembeni aniambia anaijua nazi iliyokunwa vizuri. Naam. Haya, ukaguzi umekamilika. Naomba niwape muda kidogo wa kutafakari.
Mshindi ni mmoja tu.
Mshindi ni mmoja tu, lakini mtatugia tatu bora, afu mtatuambia katika hao watatu nani ni namba moja. Tayari. Haya.
Kwanza niwapongeze kwa upande wangu, ni kama nikiwa kama chief judge, na sisi zote zimekuwa kwa ubora. Cha kwanza
Makofi na vigelegele.
inathibitisha tu kwamba Mama Asilia Group wako vizuri. Na kingine tunaongeza kipengele kutokana na kwamba ni kama draw imepatikana kwenye ukuna nazi, mkunaji naye namna gani? Kwa hiyo tunamwangalia, tunasema hata tukipika tunapika na nafsi, na kukuna nako tunakuna na nafsi. Binafsi nimeangalia Nazi zote zimekunwa vizuri. Nikaja kwenye sura, niliangukia kwa mama hapa, alikuwa akikuna huko anatabasamu.
Kina mama we. Haya, mimi nimeona wanne, naomba waje mbele kwanza. Nimepata huyu mama na huyu hapa na huyu na yule pale wa pili. Wewe hapa nyewe wanne. Haya, wangapi wanne, wangapi hapa? Hawa, hebu jipangeni hapa. Alafu sasa tutamwita mwananchi yote mmoja aje achague katika hawa watatu. Nani mama mtu mzima ambaye anakuna nazi? Nataka yupo? Hata watatu mwajua nyie? Nani? Haya mama, haya. Katika hawa wanne. Hiyo vizuri zaidi. Lakini katika hao wote wanne wako vizuri sana. Kwa hivyo haya, kwa hivyo hapa chagua. Haya, kwa hivyo mlipewa tu mkapewa, sio yeye amechagua. Kwa hivyo
Mheshimiwa na Hazrat hapo, mimi nataka kina mama wapo 15, mshindi ni mmoja, jaji ni mmoja tu. Kwa hiyo naomba mimi unitajie mshindi kwa sababu jaji yangu la kwanza alikuwa Hazrat.
Shida huyu.
Kashatajwa eh?
Hawa watatu watakuwa wa kwangu hao.
Lakini sasa nataka nijue mshindi katoka kwenu kwa sababu jaji ni mmoja katoka kwenu.
Ametoka. Huyu mshindi wetu.
Wewe ameshinda.
Ni
Halima ameshinda.
waliofuatia hawa.
Okay. Hongera, tumpashie Halima makofi.
Apongezwe mama, apongezwe mama. Bi Halima, unaitwa Halima nani?
Omari. Halima Hasani Omari.
Na mshindi wetu ni Halima Hassani Omari. Picha, naomba wapiga picha wapate picha nzuri, wahakikishie kwamba wamepata picha nzuri. Makofi na vigelegele kwa Bibi Halima, yeye ndo ameshinda, na kigezo kilichofanya ashinde kuacha kukuna tu nazi nzuri, lakini yeye alivyokuwa akikuna nazi alikuwa akitabasamu. Jamani, point hiyo. So unakuna nazi umeweka jicho pembeni, mara macho yanaangalia kushoto, mara kulia, jicho limetulia, uso unatabasamu, na muhimu zaidi Bi Halima kaeka kishindo chake kwa mbali. Makofi na vigelegele kwa Bi Halima. Yaani anataka kutuonyesha kwamba moyo kiweka, alhamdulillah, na amependeza mashallah, amekuna nazi yake vizuri. Muuzaji wa kanga, tunaomba kanga pia tatu, kanga doti tatu zifike hapa. Hiyo ni ofa ya mkuu wa mkoa, ameitoa kwa ajili ya washiriki wengine watatu. Tunaomba kanga haraka, mjasiriamali ambaye anauza kanga, tunaomba kanga doti tatu haraka. Natumai sauti inafika mbali. Tunaomba kanga doti tatu kwa haraka. Zimeshakuja eh?
Zinakuja.
Mama, ongeza mwendo, mitano tena.
Haya, wapate picha pamoja na mkuu wa mkoa.